Yes bwana, uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, na tuseme shukran na asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu. Ila kama bado huja subscribe, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa video zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku mara tu inapokuwa yamejitokeza mambo yote ama taarifa zote ambazo zinakuwa zinahusiana na kimichezo. Na moja kati ya vitu ambavyo vimechukua sura mpya kunako soka nchini Tanzania ama kunako klabu ya Simba ni posti ambayo ameweza kuiposti mshambuliaji wake John Otto Baleke. Ameweza kuposti picha masaa mawili yaliyopita, ameweza kuposti picha akiwa kwenye ndege, na picha hiyo ameweza kuandika caption ya kusema goodbye Tanzania. Watu ambao wanafahamu makubwa zaidi ama wapembuzi wakasema kwamba hiki ambacho kimetokea kwa Baleke maana yake ni anaiaga Tanzania, na tuseme moja kwa moja anachana na klabu ya Simba. Nipo na mwenzangu hapa mchambuzi, tunajaribu kuangalia hiki ambacho Baleke amekiposti kinaleta taswira gani moja kwa moja kwenye uongozi wa Simba ama kwenye timu ya Simba. Mzee, inakuwaje?
Fresh tu.
Hiki ambacho amekiposti Baleke, wewe binafsi unasemaje? Ni tuseme kwamba anakaribia kuambiwa thank you ama inaleta taswira gani?
Hapo cha kwanza ni hiyo ni kauli tata. Cha kwanza kwa sababu anaweza akazungumza hivyo kwa sababu tu anawaaga wa Tanzania kwa sababu wanaenda pre-season Uturuki. Na pia anaweza akasema hivyo kwa sababu anawaaga Tanzania kwa sababu anaondoka. Cha kwanza kwamba usajili wake umekuwa na ukakasi. Wapo wanaosema kwamba yule alinunuliwa na Simba akaja pale kutoka TP Mazembe. Lakini wapo ambao wanasema kwamba TP Mazembe walimpeleka pale Simba kwa mkopo. Kwa hiyo kauli zikawa mbili mbili, lakini viongozi wa Simba walitoka mbele na kujinasibu kwamba Baleke ni mchezaji wao halali, hakuja pale kwa mkopo kutokea TP Mazembe. Kwa hiyo bado kuna sintofahamu, na ukizingatia na hii kauli wanayoongea aloiposti nani JEAN Baleke, unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kipo kinaendelea, lakini sisi kama sisi tunakuwa kwamba hatujajua, hatujakaa sawa, kwa sababu tunakuwa tunawasubiri viongozi wenyewe wazungumze waliweke sawa ili kuweza kujua nini tatizo. Lakini kwa kauli hii ya goodbye Tanzania ambayo ameweka caption JEAN Baleke katika Insta story yake, inaleta utata kidogo, kwa sababu hatuelewi hii goodbye yake inamaanisha nini, au ndo hivyo yuko mbioni kupewa thank you. Kwa hapo tusubiri tu viongozi watachokuja kukiongea, au yeye mwenyewe baadaye kama ataposti na katika ukurasa wake special. Yeah.
Sawa, tusubiri kama viongozi wataongea ama mwenyewe anaweza akatoa taarifa za kwa kina zaidi. Nafasi ya John Baleke, kiwango cha John Baleke na yote ambayo amefanya John Baleke kwenye kikosi cha Simba, unahisi labda huenda kawa ni mchezaji ambaye yupo kwenye listi la wachezaji ambao na huenda akapewa neno thank you?
Kwa haraka haraka unaweza ukasema isiwe hivyo ikiwa Simba wamemnunua kweli, ni mchezaji wao halali, anaweza asipewe thank you. Kama ni mchezaji kama watu wanavyozungumza wa mkopo kutoka TP Mazembe, na TP Mazembe inasemekana wanamtaka mchezaji wao baada ya kuridhishwa na kiwango chake tena, kwamba anaweza akapewa thank you. Kwa hiyo lakini tuangalie kwamba ni namna gani Simba itakwenda kuathirika endapo tu ataondoka nani, JEAN Baleke, ikiwa kweli anaondoka, kwamba yule ni forward bora, amekuja Tanzania katikati ya msimu na amefanya makubwa ndani ya mechi chache ambazo amezicheza. Ameweza kuwa na wastani wa kuscore kila mechi na amekuwa ni forward tishio, ni forward hatari kwa kweli. Walikuwa mabeki walikuwa wanamchunga sana kuliko forward yoyote hapa katika ligi yetu hii msimu uliomalizika. Mimi nilitarajia kumuona uwepo wake tena wa msimu ambao mpya unakwenda kuanza hivi karibuni, lakini hivi vitu ambavyo vinatokea ni matokeo tu, na bado hatujakaa na kuweka kujua kwamba ni nini, kipi ni kipi na nini ni nini, lakini ni mchezaji mzuri. Mimi ningependa kumuona tena msimu ambao unafuata.
Kama Simba ikitokea wakampa thank you Baleke, unahisi watakuwa wamekusudia nini? Wapo sahihi ama watakuwa wamekosea?
Mawili. Cha kwanza, unapomwacha mchezaji hatari kama yule, basi unakuwa na mbadala kwamba kuna mchezaji mwingine unamletea mara mbili ya yule ambaye umemuondoa. Mfano leo Yanga wamalizane na Mayele, kwamba Mayele atake kuondoka kwa sababu Mayele kabakisha mwaka mmoja ambao ndio huo tunauendea.
Bwana, timu imefika ya kumtaka Mayele, imekuja kuvunja mkataba. Unapoona wanapomuuza na kuondoka, basi tarajia uwepo au ugeni wa mchezaji hatari zaidi ya yule ambaye ameondoka, ambaye ni Mayele. Kwa Simba, unapomuondoa Baleke, anapoondoka na kwenda kuanzisha changamoto nyingine sehemu nyingine, basi wahakikishe wana mchezaji ambaye wao wana mipango naye na mipango iko katika mstari ulionyooka, ambaye ni zaidi ya yule ambaye anaondoka, kwa sababu unapomtoa yule alafu ukamleta mtu ambaye ni chini ya yule ambaye ameondoka, wewe ndio unakuja unapata kuathirika, kwa sababu yule ni forward hatari. Yaani naweza nikasema amekuja akamzima hadi John Bocco mwenyewe. John Bocco akawa hayupo tena, yani sio wa kuanza mara kwa mara, amekuwa akitokea bench na nini, amekuwa sio hatari kama ilivyokuwa JEAN BALEKE. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mchezaji muhimu kiasi gani katika kuscore na ni forward mkali kiasi gani. Kwa hiyo unapomtoa yule, basi una matarajio ya kumleta mtu aliyekuwa zaidi. Mfano walivyotaabika pale kipindi walipomuuza Chama na Luis Miquissone, walitaabika sana kuweza kuwapata mpaka Chama wanamrudisha tena, na hizo tetesi za Luis Miquissone kurudi. Kwa hiyo unaona walikuwa wanataabika kiasi gani. Kwa hiyo mimi sitarajii kuona Mayele anaondoka katika ligi ya NBC.
Kumekuwa na maingizo mapya tofauti ama kumekuwa na watu wengi wameondoka. Tunakumbuka kwamba siku ya jana palikuwa na taarifa japo bado haijawa official kabisa kwenye akaunti ya Simba kuhusiana na Joash Onyango Achieng, na kuna baadhi ya mastaa wengine wametoka pasi na wale ambao wameingizwa. Unaiona wapi Simba inayofuata, na ikiwa kwamba ni miongoni mwa mkupuo pamoja na kuondoka huyu JEAN BALEKE, kwamba Baleke anaondoka, Joash Onyango anaondoka, kuna wengine ambao wameingia. Of course kuna walioingia na kuna ambao wametoka. Simba unaiona wapi kwa ujumla? Inakwenda kuwa ni Simba ile ambayo watu wanaitarajia, Simba ambayo msimu uliopita iliweza kuishia kukosa kombe la NBC, kukosa kombe la Ngao, kukosa kombe la Azam Federation na kuishia robo kwenye Champions League. Simba itakuwaje? Nzuri zaidi ya ile ama ni kama ile?
Unapotaka maendeleo au mabadiliko, lazima uwe na roho ngumu. Yaani ukubali kujisacrifice wewe mwenyewe ili kuweza kuelekea mabadiliko, na uwe muumini wa hayo mabadiliko. Kwamba roho ngumu ambayo unatakiwa uwe nayo, kuto kumwangalia mtu usoni, kwamba ukamuonea aibu kwamba da huyu amekaa Simba, amehudumu Simba kwa uzuri na hakuwahi kushuka. Lakini angalia matarajio yako wewe unapoelekea. Je, yanamhitaji huyu mchezaji hata kama aliwahi kuhudumu vizuri? Sawa? Umeona? Kwa hiyo unabidi upige panga bila kumwangalia mtu usoni. Na nahisi ndio hicho alichokifanya msimu huu, mpaka kina Jonas Mkude wanaondoka, kina Gadiel Michael, kina Erasto Nyoni ambao walihudumu vizuri sana pale misimu iliyopita na hiyo mingine tena. Kwa hiyo kwa kumuondoa Joash Onyango, huenda wana mtu ambaye anakuja ambaye ni zaidi ya Joash Onyango, kwa sababu Onyango amekuwa maneno mengi kwamba lawama nyingi anakuwa anatupiwa yeye pale Simba, ambapo inakuwa inapata matokeo mabaya, aidha wamefungwa. Umeona, lawama nyingi anakuwa anatupiwa yeye, na sometimes amekuwa akitumika kama njia ya kupita, lakini ni beki mmoja ambaye ni beki mzuri, anakaba vizuri, lakini mpaka unaona Simba wanamwacha na alikuwa naye kwa kipindi kirefu, unaona wanamwacha, basi huenda kuna mtu ambaye alikuwa bora zaidi ya Joash Onyango anakuja kutake place pale.
Yes, bwana, ni uchambuzi kuhusiana na kile kitu ambacho amekiposti John Otto Baleke. Ameposti picha ambayo kaandika neno goodbye Tanzania. Watu tukaweza kutafsiri labda huenda kawa neno thank you na yeye linamkaribia. Hebu tuambie na wewe kwenye comment hapo. Tuambie chochote ambacho unahisi kitakuwa chenye busara zaidi kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza ama kuhusiana na kauli ambayo Baleke ameiposti. Wewe unaonaje? Ni wazi kwamba Baleke anaachana na Simba ama neno thank you linamnyemelea Baleke? Tuambie chochote ambacho unahisi kitakuwa ni busara zaidi. Mwisho wa siku nikukumbushe, kama bado huja subscribe basi usisahau kusubscribe.